Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Niambie ukaribu wako ukoje, lakini pia una neno lipi kwa hiki ambacho anakifanya leo?
Neno naweza kusema ni kwamba yani mimi namfeel kwa sababu yeye ananipenda sana.
Okay.
Na nikajipendekeza niwepo kwenye hili kwa sababu anachokifanya naona kina faida kwa jamii. Waliokuwa wakimchukulia tofauti leo anawa prove wrong, umeona eh? Vimbao vile viko wapi sasa hivi? Vimbao vyenyewe ndio hivyo, sio?
Okay.
Yeah.
Sawa, hii inawekwa kwenye masuala ya kiimani kwa sababu ukiangalia hata bana yake pale kuna vitu vimeandikwa, lakini pia kuna mambo ya jicho la tatu, watu wanaweka kwenye Freemason na vitu kama hivyo. Kwako unaionaje? Unaona imebase sana kwenye masuala ya imani?
Mimi siwezi kujua, wajua chifu alivyo, anachotaka ukijua utakijua.
Okay.
Na mimi ukaribu wake mimi na yeye ni kwamba hauko katika masuala ya kikazi huko, ni kusapotiana tu, tunapendana, tunakuwa live TikTok, anakuja kwenye performance zangu, na asichotaka mimi nikijua siwezi kumuuliza, kwa sababu mimi ninachokifanya anakiona, mimi naimba, unaona. Lakini mimi nafurahi vile anavyo motivate watu. Kwa hiyo mimi siri zake za ndani mimi sina shida nazo.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu aliniambia inapoelekea chifu anaenda kufungua kanisa. Wewe ni mtu wa karibu, labda uga mnashare story na vitu kama hivyo. Unamsikiaga akisema haya?
Kuna siku moja alisema, lakini nikampa wazo tofauti. Nikamwambia usifungue kanisa wala msikiti. We fungua tu eneo la hilo jicho la tatu.
Okay.
Dini yoyote waje. Umeelewa eh? Yeah, kwa sababu kila mtu ana imani yake. Hata huko kwa kina Mwamposa sisi najua dini zote. Kwa sio lazima uliite kanisa. Umeona eh? Mimi ndo nilimpa mawazo, akaniambia mawazo mazuri. Yeah.
Okay. Jicho la tatu wewe unaelewa nini?
Jicho la tatu manake kuna watu wanawaza akili alafu inagota, hawaoni nje ya ule ukuta. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa ufungue jicho la tatu, yani ufikirie zaidi. Kwa nini nimefeli hapa?
Okay.
Usiseme nimekata tamaa. Kwa hiyo ukitumia macho mawili unakata tamaa.
Okay.
Umeona? Mimi ndo ninavyolielewa.
Okay, that's great. Sawa. Mimi ni mtu ambaye nakufuatilia sana, lakini pia huwa nasomaga zile comments za watu ambao huwa wana comment hasa kwenye TikTok na vitu kama hivyo. Watu waga, kuna wengine waga wanakuchamba, mzee bana, unawaharibia wazee wenzako, kwa nini hujiheshimu na vitu kama hivyo? Waga unajibu vipi wale?
Sasa hivi amepungua unajua, lakini mi ndo nishasema maisha hayana mfumo mmoja maalum. Kila kitu duniani viko viwili viwili. Unajua? Kuna ardhi, kuna mbingu. Kuna dhambi, kuna thawabu. Eh? Kuna mke, kuna mume. Kuna kuchukia, kuna kufurahia. Kuna kuoa, kuna kuolewa. Yaani kila kitu ni viwili viwili. Kwa hiyo naona kabisa kama unipendi wewe niache. Maana kuna kupenda na kuchukia. Sasa wewe wanichukia alafu waja, si unajipa tabu wewe.
Okay.
Umenielewa eh? Yeah, kwa hiyo mimi naona wanajisumbua tu.
Okay. Kuna mmoja alisema naambiwa mzee anazama sana kwenye DM ya watoto wa kike. Ni kweli?
Sasa mimi watoto wa kiume wa nini? Mwataka niwafanye nini? Vipi bwana?
Okay.
Mimi siji huko. Nyinyi wakadili na mabibi huko.
Okay.
Mimi nadili na watoto wa kike.
Okay.
Yeah.
Ni vitu gani vinakuvutia kwa mtoto wa kike yule ambaye unamtaka labda?
Ucheshi.
Okay.
Mimi hata uwe na sura kama goti, lakini kama ni mcheshi, we. Kwa sababu wajua hakuna mwanamke mbaya duniani.
Okay.
Wengi hawajui. Unawaona wabaya kwa sababu wako 10 wachagua kwa upumbavu wetu. Wewe uwe porini na mwanamke ana sura kama tambara, utamwona malkia yule.
Okay.
Siku tatu nyingi.
Okay.
Uongo kweli?
Kweli. Mimi nikajua unaangalia mashape kama Harmonize.
Hapana.
Okay. Wewe sio vitu vyako kabisa.
Mimi tabasamu, mimi ucheshi. Sipendi gubu kwa sababu mimi ukinitia gubu unanizeesha.
Okay.
Mimi ukiwa unacheka cheka tu umenimaliza. Yeah.
Okay, okay. Mzee, si umeoa lakini?
Hapana.
Ah, hujaoa?
Nilishaoa, sina mke sasa hivi.
Ah, kwa sasa hivi unazamia zamia.
Nimeshakinai.
Ah, okay.
Umeelewa? Yaani kuna kukinai. Mimi naombea umri mrefu, mkifika kuanzia umri wetu mtaona hivi vitu havina maana tena.
Okay.
Umeelewa eh?
Yeah.
Yeah, kwa sababu CD imeshajaa vitu fulani.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. Sasa hivi kwenye social networks, kwenye mitandao, naona mashangazi na watoto 2000 ndio vitu ambavyo vina trend, wanatupiana maneno sana. Hii unaionaje huu urushanaji wa maneno wa mtandao wa mashangazi pamoja na watoto 2000?
Ni vizuri wanaleta hamasa. Sasa wanawapa nyinyi vijana mchague, je, shangazi au ni swala zuri, wala halina, as long as hawapigani, hawapelekani, sijui wanabishana wanamalizana wenyewe kwa wenyewe, it's okay.
Okay. Okay.
Yeah.
Sifa shangazi nini?
Shangazi haombi ombi hela. Vocha nini haombi.
Okay. Hii ina maana watoto 2000 wanaomba sana hela.
Yaani ile siku unamtongoza tu, siku hiyo hiyo anadaiwa kodi, siku hiyo hiyo.
Okay.
Umeona, ndo tatizo liko hapo. Wanafeli hapo tu.
Okay.
Wangempa mtu muda aamue. Wajua mwanamume anapenda sana atoe kuliko akiombwa. Mtu anakuona tu TRA hiyo.
Okay.
Yule akutumia message, nikwambie kitu. Nikitaka kuwaweza nawapa ujanja. Akwambia nikwambie kitu, mwambie niko msibani. Wanaogopa sana kufa. Yeah.
Okay. Sawa, swali langu la mwisho. Wewe ni msanii pia unafanya muziki kwa muda mrefu sana. Tumeona sasa hivi competition ya muziki iliyopo wakina Diamond, Harmonize, Alikiba na wengineo wakina Marioo na vitu kama hivyo. Komasava inafanya vizuri sasa hivi duniani na tuliona Chris Brown ni mmoja wa wasanii kutoka Marekani aliicheza na vitu kama hivyo. Though tukaona kuna baadhi ya watu wameponda, wengine wanasema Chris Brown ni msanii wa kawaida, mfano Baraka Da Prince na vitu kama hivyo. Unaonaje hili kwa wasanii? Kuna huu ushikamano, kuna ushirikiano baina yao labda?
Kitu chochote kisipopata challenge hakiwezi kwenda. Kwa hiyo hivyo wanavyokashifu, wanavyofanya hivi na wanazidi kuipaisha.
Okay.
Yeah, kwa hiyo binadamu haishi kusema bwana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Listi ya wasanii watatu bora wa kiume kibongobongo ni nani na nani kwako?
Wote bora bwana.
Okay.
Yeah, wengi wengi sana ni bora.
Okay.
Tofauti na walivyoanza na sasa hivi tukisema tunafanya nani bora nani sio bora, sidhani.
Okay.
Tunatakiwa tuwa motivate zaidi waendelee.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Basi sawa, asante sana mzee.
Thank you.